Mtoto wake. Kwa hiyo akawatafuta walanguzi wa watoto. Sara alimuuza mtoto wake kwa dola 30 tu za Kimarekani.
Ni sehemu ya ripoti ya shirika la habari la Uingereza BBC juu ya uuzaji wa watoto katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Lakini DStv wanasema mchaka mchaka wa EPL unaanza leo. Hakikisha unalipia kifurushi chako mapema kwa kupiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili usikose burudani hii. Soka lisilopimika, vibe la sikukuu na DStv. Na siku ya leo ya Jumanne, Wolves watakipiga dhidi ya Chelsea saa 3 usiku, lakini Manchester City dhidi ya West Bromwich. Usikose uhondo huu. Ebana, tuelekee moja kwa moja nchini Kenya ambapo tunaambiwa biashara haramu ya uuzaji wa watoto imetamalak. Ni kwamba kutokana na ugumu wa maisha yatajwa kuwa biashara ya uuzaji wa watoto sasa imeongezeka. Yaani ni kwamba baada ya mama mjamzito kukimbiwa au kufiwa na mwenza aliyempa ujauzito, basi huchukua jukumu la kumuuza mwanaye kutokana na tafakuri yake ya kina juu ya nani atamsaidia malezi. Nchini Kenya biashara hii haramu imetamalak. Yaani paundi 70 hadi 90 ndizo ambazo zinampoteza mtoto. Mwezi uliopita shirika la habari la Uingereza BBC lilifichua biashara haramu ya watoto katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Katika taarifa yake, polisi waliwakamata watu 7 kwa makosa ya kusafirisha watu. Lakini vipi kuhusu wanawake wa upande mwingine wa mikataba hii haramu? Ni nini kinachomsukuma mama kumuuza mtoto wake kwa paundi 70 hadi 90? Baadhi ya watoto huibiwa katika hospitali wanapojifungulia mama zao na wengine huuzwa na wazazi wao kutokana na ugumu wa maisha. Maisha yalikuwa magumu wakati huo. Nililazimika kuacha shule na kujitunza mwenyewe. Ni Adama, moja ya wanawake waliouza watoto wao nchini Kenya. Hebu tufuatilie kwa kina kile ambacho kiliripotiwa na BBC.
Biashara ya siri nchini Kenya iliyoshamiri ya uuzaji wa watoto. Baadhi ni kutokana na ugumu wa maisha na tamaa ya wengine. Baadhi ya watoto hawa huibiwa, wengine huuzwa kwa hiari na mama zao wasio na matumaini. Kiwewe cha kutengana na watoto wao huwapata wanawake wasiohesabika kote katika taifa letu. Hii ni simulizi ya mama mmoja. Mwanamke na mwanaye wamenasa kati ya umasikini na walanguzi wa watoto. Hii ni hadithi ya Clenis.
Lakini sasa utafanyaje kama uko kwa shida?
The Kenyan government has ordered an investigation into allegations of child trafficking after an investigation by BBC Africa Eye.
Mwezi mmoja uliopita, tulitoa taarifa ya uchunguzi kuhusu ulanguzi wa watoto ambao ulishtusha kote nchini Kenya.
Three medical officers at a public hospital in Nairobi have been arrested in relation to a suspected child trafficking syndicate.
Maafisa watatu wa matibabu katika hospitali ya umma ya Nairobi wamekamatwa kuhusiana na kinachoshukiwa kuwa mpango wa ulanguzi wa watoto.
Weka juu ya meza.
Tuliowafichua aidha wamekamatwa au wapo mbioni.
Be arrested and arraigned.
Ahadi zilitolewa za msako wa nchi nzima kuwakamata walanguzi wa watoto.
Well, the IG Police now has directed county police commanders.
Sheria itafuata mkondo wake na hakuna atakayeachwa, ikiwa ni pamoja na maafisa wetu wenyewe ambao huenda walihusika katika mambo haya.
Watoto wengi walioonekana katika filamu hiyo walikuwa wameibwa, lakini wengine walikuwa wameuzwa kwa hiari na mama zao wenyewe. Kama mama, nilitaka kujua ni nini kinachowachochea wamama vijana kuchukua hatua kama hizo. Katika mojawapo ya wilaya masikini zaidi Nairobi, nilikutana na Sara. Sawa na kina mama vijana tuliowasiliana nao wakati wa uchunguzi wetu, hangeweza kumudu kumhudumia mtoto wake, kwa hiyo akawatafuta walanguzi wa watoto.
Huyo mtoto uliuza alikuwa na umri gani ulipomuuza?
Nilizaa tu, alikuwa kijana. Sasa nikimpeana nilikuwa naenda kugonga kitu 17 years. Wakati tulikuwa na shida tena, sikukuwa ni pesa mingi, nilipewa ngiri 3.
Sara alimuuza mtoto wake kwa dola 30 tu za Kimarekani.
Ni changamoto gani ulikuwa nazo ndio ilikubidi uuze, ilikufanya uuze huyo mtoto?
Ndio singekuwa na changamoto, singefanya kitu kama hiyo. Changamoto ndio ilifanya.
Miaka 5 baadaye, tukio hilo lilimuacha na kovu kubwa.
By the way, ni uchungu. Hata unasemanga ili ule amekufa, unajuangu ulimzika pale. Kama huyo wangu sijui yako wapi.